Ibadallah, miongoni mwa ukamilifu wa dini yetu ni kuwafikiana mafunzo yake na akili na maumbile. Ukiusoma Uislamu na mafunzo yake, akili yako inakubali kwamba hii ni dini ya haki, hii ni dini kamili. Akili, lakini kadhalika umbile la mwanadamu, yale mafunzo yanaendana na umbile. Mfano katika tauhid, sisi twaitakidi Allah tabaraka wa taala pekee ndiyo muumba, ndiyo anaendesha ulimwengu. Allah ana sifa, sifa hizo hafanani na yoyote katika viumbe. Allah pekee anastahili kuabudiwa, aqidatu tauhid. Lakini hebu tizama aqida ya utatu katika Ukristo iliyoanzishwa na Wakatoliki. Si kwamba ni itikadi ipo kweli katika mafunzo ya Isa alayhi salam, imeanzishwa na Wakatoliki. Akida ambayo ni tata, akida tata ambayo imewatatiza na baadhi ya makanisa yameipinga, kama kanisa la Jehova linapinga itikadi na mengineyo, na wamefikia kuuana kwa sababu wanaamini utatu lakini umoja, yani moja tatu. Kwa maana kwa wao huyo Mungu amegawanyika sehemu tatu lakini ni mmoja. Itikadi hii ina mazonge mingi sana kiasi kwamba wengi wao wameacha Ukristo kwa sababu ya kuitazama hii, haieleweki. Ndio maana Allah akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, mikufuru waliozungumza itikadi ya utatu. Itikadi ya utatu hii wamekufuru waliozungumza mambo haya. Ndugu zanguni, Uislamu waendana na akili na maumbile. Katika mifano ya kimaumbile ni jambo la ndoa, mfano mdogo na utoa wa kuoa. Kuna watu dini yao ni mke mmoja kwa maisha na kifo, yani kwa uhai, kwa uzima na umauti, mke mmoja. Yani maumbile yao yanakataa kabisa, yale maumbile yao yanakataa kabisa, maumbile ya jinsia ya kiume yakataa kabisa kwamba mke mmoja atosha. Hiyo ndiyo kawaida. Yaweza tokea mapungufu kama vile mwanamke kuota ndevu, yaweza tokea hivyo mapungufu. Sasa hazingatiwi huyo mwanamke anaota ndevu. Hata kunyoa mwanamke anaota ndevu, kunyoa yatakiwa anyoe na kubakia na hizo ndevu ni makuruhu, kawa na madevu mwanamke, kwa sababu huyo amefanya shudhudhi. Tuzungumzia kawaida jinsia ya kiume, si wanyama si mwanadamu. Kubakia na jinsia ya kike moja ni jambo gumu sana, ni jambo zito sana. Sasa kuna watu dini yao ati, na sio kweli, ni hii dini ya Paulo hii na watu walioiharibu haribu, kwamba kubakia na mke mmoja tu. Lakini ukiwatazama mtu ana vimada vingi sana. Mke akiumwa wafanyaje? Mke akisafiri kenda uguza mama wafanyaje? Mke mmoja tu. Haya ni mafunzo hayaendani na maumbile. Tizama dini yetu, mafunzo yake yaendana na maumbile kabisa. Ukijitazama waona kabisa una mke wahitajia mwingine, na ukioa wa pili wahitajia mwingine. Ni ile dini tu kuna wakati imetufunga mwisho sisi wanne. Umbile letu tuliloumbwa hatuwezi, hatuko satisfied na mwanamke mmoja. Sasa kuna dini, haya ni mafunzo. Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini, mafunzo yake yaendana na akili, yaendana na maumbile. Ndugu zanguni, kuna madhahiri mbalimbali tukiyatazama tunaona ukamilifu wa dini kuanzia itikadi. Kitazama itikadi yetu, itikadi ya tauhid ambayo nimetaja kwa ufupi, kuanzia misingi ya imani ambayo ni sita na tafasili zake, utaona dini yetu ina wudhuh wa hali ya juu. Yule anayeabudiwa, dini yetu ina wudhuh na ni dini kamili. Kuna watu wana degree 2 3 baniani, lakini anayempigia magoti na kuamini aweza kumsaidia mambo yake ni ng'ombe. Hebu fikiria, ni ng'ombe kiasi kwamba dukani wamkuta mtu amesomea uhasibu, ni accountant, ni mtu mtaalamu, lakini Mungu wake kamweka pembeni kijing'ombe. Na akiendesha gari akikuta msafara wa ng'ombe Wavuka barabara, atasimamisha gari mpaka miungu yake ivuke. Yuko bwana mmoja ni dereva wa marodi, anasema bwana, mimi bosi wangu ni baniani, haruhusu kabisa roli lake kubebewa ng'ombe. Kuna wakati anahadisia alipata taarifa lori bwana limebebwa ng'ombe, ng'ombe wamebebwa katika lori yako. Basi alitoka kama sijasahau Moshi au Arusha mpaka Mkata na gari. Kwa nini lori lake kabebwa Mungu? Angalia, Uislamu ni dini kamili, ni kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Yani Mungu mia wanaweza kuongozwa na kitoto cha kipara kimoja, akawaingiza porini akawatoa. Huyo ni Mungu huyo. Kuna mtu amesoma lakini aona ndio Mungu wake. Wallahi tumhimidi Allah, tunamwabudu aliyeumba kila kitu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Huyu ndio anastahili kuabudiwa, kakuumbeni nyinyi, kawaumba waliopita, ameumba mbingu, ameumba ardhi, anateremsha maji, maji mvua ikawa ni sababu ya mazao mbalimbali, riziki mnakula. Huyu ndio mtakuwa kumwabudu. Kuna mtu aabudu aliyeumbwa, ambaye Mungu anakamatwa, anachinjwa, anapelekwa buchani, anatundikwa Mungu wake. Uislamu ni dini kamili katika ibada. Tazameni ibada zetu sisi kuanzia swala, matendo ambayo sisi tunajikurubisha kwa Allah, na ni matendo ambayo ni sababu ya kuhuisha roho zetu na nyoyo zetu, ni sababu ya mahusiano yetu sisi na Allah tabarak wa taala. Tunaswali swala tano kila siku, tunafunga, tuna zaka, tuna hija, tuna ibada mbalimbali tumefundishwa. Ukitazama mafunzo yake na oanisha na mafunzo mengine ya dini nyingine, utaona Uislamu ni dini kamili. Hebu tizama katika akhlaq, tabia. Dini yetu ni katika dini imetufundisha tabia. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kwamba kazi iliyomleta kabisa ni kutimiza akhlaq. Inma bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo mimi nimeletwa kuja kutimiza, kwa sababu watu walikuwa nazo tabia, nimeletwa kuja kutimiza tabia zilizokuwa bora. Dini yetu kitu gani haijafundisha? Salamu, mtu mzima kumheshimu, kuwahurumia watoto wadogo waliosoma wana haki zao. Huyu ni jirani, huyu ni mtu mzima ana mzigo, tumefundishwa umsaidie, huyu hahitaji kupakiwa katika kipando. Yote Mtume ameyataja ni sadaka, yamehimizwa akhlaq mbalimbali. Ndugu zanguni, Uislamu umeyazungumza mambo mbalimbali ambayo leo baadhi ya watu wanadhania kama vile Uislamu umeishia msikitini. Uislamu mafunzo yake yanahusiana na mambo ya kiroho, tuna ibada. Lakini wallahi Uislamu umefundisha mambo kama ya kiuchumi. Masala ya kiuchumi yameelezwa vizuri, na hakuna mfumo bora wa uchumi kama mfumo wa Kiislamu. Na nyie mnajua uchumi wahusiana na mambo makuu mawili, ni namna ya kuchuma na namna ya kutumia. Ukisoma katika economics ndio hivyo, mambo ya production, distribution na consuming. Basi vitu vikuu vitatu: kuzalisha, mambo ya intaji, kuzalisha, kuzitumia resource vizuri, kwa sababu resource ni kidogo. Sasa kuzifanyia utilization ili ziweze kukidhi demand, mahitajio ya watu, ndio uchumi. Uislamu umeeleza mambo hayo vizuri kabisa. Uislamu umetuelekeza namna ya kuchuma, twatakiwa tuchume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lisalati min yawm aljum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Enyi mlioamini, ikinadiwa swala siku ya Ijumaa, acheni biashara na mkimbilia kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa maana biashara zafanyika, lakini wakati wa nidaa mtakiwa muache mwende kuswali. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Ikimalizika sala tawanyikeni ardhini. Ni halali baada ya swala, ni mubaha baada ya swala, mtawanyike katika ardhi mkatafute fadhila za Allah tabarak wa taala. Si dini kwamba imefundisha uvivu, Si dini ya kuomba omba tu mtu akakaa, la, tumefundishwa kutafuta fadhila za Allah. Si hivyo tu, mpaka katika haji Allah anasema al-hajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Hakuna dhambi huko mko hija, kama kuna fursa ya kufanya biashara, fursa ya kutafuta fadhila za Allah waweza fanya, si dhambi. Tumefundishwa kuzitafuta fadhila za Allah. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye Allah ndiye alijalia ardhi kuwa ni dhalili, ameidhalilisha kwa ajili yetu. Famshu fi manakibiha, nendeni katika arja, pembezo za ardhi, tembeni.